Bwana, moja kati ya vitu ambavyo binadamu vinatusumbua ni masuala mazima ya vifungo. Watu wengi wamekuwa wakifungwa, mambo yao hayaendi, pesa hazipatikani, riziki imekuwa ni ngumu. Watu hawafahamu vipi ambavyo wanaweza wakawa huru kufungua vifungo hivyo. Utakuta mtu amerogwa muda mrefu sana, lakini hajui jinsi gani ambavyo anaweza akafungua vifungo hivyo. Lakini mbele yako ni moja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala hayo ya vifungo na masuala hayo ya kurogana rogana, masuala ya uchawi, masuala ya tiba, vitu vingi huwa anavifahamu. Anaitwa Sir Bin Laden. Sir Bin Laden, tujuze kwa kile ambacho unafahamu. Kwanza kwa kwanza, nini maana ya vifungo na vipi unaweza ukamfungua mtu ambaye amefungwa hata kama ni miaka 100 iliyopita? Karibu.
Asante sana. Katika tiba ukisikia mtu anasema kifungo, ina maana kifungo ni ile mtu ambaye kila anachokifanya hakiwi. Ukiangalia katika shkeri, katika mlango wa kwanza unaelezaga nafsi, mlango wa pili unaelezea kipato. Sasa kile kipato chake yeye hatakipata kwa tabu sana, sawa sawa, lakini pia kila anachokifanya anaweza akaidiwa ahadi hazitimii, lakini pia anaweza kuwa na vyeti, anaweza kuwa na kila kitu, kazi apate, anaweza akaongea kitu kwa mtu anaonekana kama anaongea matope, sawa sawa. Kwa hiyo kifungo ni ile hali ya mtu kukosa kile anachokipata anachokitaka kwa wakati. Anafanya vitu kwa ugumu, mwingine anafanya kwa urahisi, lakini pia akiahidiwa haviji, anaomba kazi hapati, anatamani aolewe lakini hawezi kuolewa. Lakini mwingine kila anachokifanya leo hii akipati. Mtu anatafuta pesa, anaweza anasema mimi nikipata 10,000 Sheikh, hii 10,000 yangu mpaka iishe napata tena 10,000 nyingine. Ina maana kwamba pesa zake, riski zake anazipata kwa tabu. Sasa anasema Mtume, kullu dhi nehma maqsud, yani kila mwenye nehma huwa anahusudiwa. Kwanza kabisa sababu zinazowapelekea watu kupata vifungo, mwingine amekumbana navyo njiani tu kwa bahati mbaya, lakini mwingine alishawahi kufanya labda kujenga katika ukoo wao, wale watu wao wakawa na wivu, wakaenda kuendea kwa waganga na wakawafunga. Kwa hiyo vifungo vipo vya sampuli nyingi sana, lakini ukimsikia mtu anazungumzia kifungo ni nuksi au mikosi. Nuksi ni Kiarabu, lakini Kiswahili anasema mikosi, mahangaiko, hadha, matatizo. Kuna watu shekhe wamerogwa katika miili yao, yani mpaka kazi mtu anakwambia nilikuwa na kazi nzuri, ila mimi mwenyewe tu nimeamua kwenda kazini na kusema mimi sitaki kazi kuanzia leo hii. Kwa hiyo ina maana kwamba kifungo kitapokuja katika mwili wako, wewe hauwezi kufanya chochote isipokuwa mpaka Allah akiamua kwamba leo utapona, kwa sababu binadamu sisi watu wengi, mtu akiona umefanikiwa, kila mmoja atatamani ya kufanyia husda na uchawi kwa vile ambavyo anataka. Sawa, leo mimi nitazungumzia namna ya kuvifungua, lakini pia nitazungumzia sababu inawapelekea watu wengi kufungwa na kwa nini watu wengi wanahangaika sana lakini hawaponi katika kuhangaika kwao. Cha kwanza, ili ujue namna ya kuponya tatizo lako, lazima ujue kwamba shida ni nini. Sawa sawa, al-urufu bil mashakili nusfu al-iraj. Ukijua tatizo umejua nusu ya tiba.